Leo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, Zanzibar All Stars tumepokea ugeni kutoka Tanzania bara katika halmashauri ya Liwale mkoani Lindi, ambapo tutakuwa na mechi ya kirafiki ambayo itachezwa katika kiwanja chetu hiki bora cha Mao Zedong majira haya asubuhi. Kwa hiyo nikukaribishe kuja kuangalia mechi hii, lakini pia kama hukubahatika basi kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapata hiyo fursa.
Awali ya yote nichukue fursa hii niweze kutoa neno la shukurani kwa wenzetu wa Zanzibar Old Star Veteran kwa mwaliko ambao wametupatia sisi wanamichezo kutoka Liwale. Hii ni timu ya michezo kutoka halmashauri ya wilaya ambayo inajumuisha watumishi wa sekta mbalimbali ndani ya halmashauri ya wilaya ya Liwale. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo nimefarijika sana kwa ajili ya mwaliko ambao tumeupata kutoka kwa wenzetu hawa Zanzibar Old Star ambayo inajumuisha wachezaji ambao wamehudumu katika sekta ya michezo, wamecheza katika timu mbalimbali, timu za taifa, timu za ligi kuu na ligi mbalimbali za ndani ya nchi ya Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Tumefarijika sana na niseme tu kwamba sisi kwetu hii ni fursa ambayo tulikuwa tunaitamani kwa muda mrefu. Tulikuwa tunatamani kila mwaka tufanye ziara kama hii, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia mwaka huu tumefanikiwa, na tunatamani kwamba hata mwakani tutafanya ziara kama hii na wenzetu pia waweze kufika Liwale.
Mimi kocha Salum Bas Nasor ni president wa wachezaji wa zamani wote wa Zanzibar. Kwa hiyo nathubutu kusema kwa kauli yangu kwamba sisi Wazanzibari hatuna cha kumlipa Rais Mwinyi kupitia sekta ya michezo, kwa sababu viwanja na miundombinu ya kisasa ndio hivyo tunaviona, kaituwekea mazingira mazuri. Kwa hiyo sasa sisi anatudai yeye sasa kuona kwamba wachezaji wa zamani sisi tunashirikiana na ZFA na mamlaka nyingine za michezo kuona kwamba Zanzibar inapaa katika soka kimataifa ili kurudi kama pale tuliporudi au zaidi ya pale.
Mechi kiujumla ilikuwa nzuri sana, wageni wamekuja kwamba tumewapokea vizuri na mchezo wao ulikuwa mzuri vile vile. Kwa maana tunawapongeza kwamba wamepata matokeo na sisi tumepata mazoezi vile vile, tumepata kujifunza kitu kutokana kwao vile vile. Mkubwa kwanza kabisa tunapata kujuana moja kwa moja vile vile. Tunapata kujuana na kutanua upana wetu zaidi kwamba tunajua tu kama tutatoka hapa kwenda Tanzania bara, tunaweza tukaenda Mtwara, tukaenda Dodoma, tukaenda Arusha. Kila wanapokuja wageni sisi tunawapokea vizuri ili tupate kupata fursa kubwa ya.
Ni fursa kwa kweli, tumekuja Zanzibar, tumejionea mambo mazuri mazuri sana ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia yamefanywa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Kwa kweli amefanya mambo makubwa sana, ameitendea haki nchi, ameitendea haki Zanzibar. Na niseme tu kwamba kwetu sisi tunasema kwamba kwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi hatuna deni naye tena, ameyafanya makubwa. Niseme tu kwamba ni makubwa gani? Sisi tumefika hapa, leo hii ni siku yetu ya pili, tumeweza kupata michezo mbalimbali ya kirafiki. Tumecheza bububu, lakini leo tumecheza katika uwanja wetu huu ambao kwa kweli uwanja huu ambao ni uwanja mzuri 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 sana. Niseme tu kwamba kwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amekifanya, amejenga miundombinu bora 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 sana kwenye nchi hii. Na nimeshafika sasa hivi nafika viwanja vitatu, lakini nimeambiwa viwanja ni vingi sana ambavyo vimejengwa. Lakini Mtanzania au mwana Zanzibar, hebu angalia tu kazi aliyoifanya pale kwenye uwanja wetu wa Amaan Complex, ambao kwa kweli ule uwanja ni uwanja wa mfano, ni uwanja mzuri, uwanja ambao una facility zote za michezo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu, viongozi hawa awajalie maisha marefu. Wameitendea haki sekta ya michezo na utamaduni, wamewatendea haki wananchi. Niseme kabisa hawana deni na sisi, kilichokuwepo deni tunalo sisi kwa ajili ya wao kuwalipa yale Mwenyezi Mungu ambao ameajalia, ambao ametufanyia sisi.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza mechi yetu salama bin salimini. Kwa kweli kilichotokea hapa ni furaha isiyo kifani kwa wenyeji wa Zanzibar All Stars, lakini pia kwa wageni kutoka mkoani Lindi baada ya kushuhudia wachezaji nyota wa zamani wakicheza mchezo wa kirafiki wenye burudani, wenye ufundi, lakini pia wenye kujenga mashirikiano katika pande zote mbili hizi za Jamhuri ya Muungano katika sekta ya michezo. Lakini zaidi wao wamefurahi kuona wamecheza katika kiwanja bora ambacho wanasema hawajawahi kucheza katika maisha yao. Kiwanja hiki hawakutegemea kwamba watatoka Lindi huku kuja kucheza katika kiwanja hichi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokezea, na hawakusita kutoa shukrani za dhati kabisa kwa viongozi wetu hawa wa Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli wanasema kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitendea haki sekta ya michezo, na wao wanasema hawana wa kumdai. Na sisi pia wana michezo tunasema hatuna wa kumdai. Kutoka katika viwanja hivi vya Mao Zedong, uwekezaji mkubwa katika sekta ya michezo hapa Zanzibar. Mimi jina langu ni Bakari Mshauri, afisa habari wa Zanzibar All Stars.